Leo ninakuja na somo fupi, mimi Franklin, kuhusu tofauti ndogo ndogo zilizopo kati ya wanaume na wanawake katika mahusiano. Ukitambua hivi itakusaidia wewe unapotaka kuingia kwenye mahusiano, unajijua wewe nani. Unajisahau, lakini sikiliza. Kwanza, mwanaume jitambue kwamba wewe ni mwanaume na mwanamke jitambue kwamba wewe ni mwanamke. Ukijitambua hivyo utakuja kwenye pointi nyingine hii kwamba mwanamke ana majukumu gani na mwanaume ana majukumu gani. Pia utajitambua kwamba wewe kama mwanaume, wewe ndio unayetakiwa kuanzisha movement ya kwenda kumfuata mwanamke. Na wewe mwanamke utajua kwamba wewe ni mtu ambaye utafuatwa, sio kufuata mwanaume. Nisimame kidogo hapo. Katika mahusiano, mwanaume ameumbwa kuwa ni mwindaji by nature, yani hunter by nature. Yani yeye ndio anafuata. Tofauti hiyo isikize vizuri. Na mwanamke ni mwindwaji, anafuatwa. Kwa hiyo kama mwindaji anakuwa ana tabia ya uwindaji, lazima mwindwaji awe na tabia ya kujilinda. Sawa? Sasa mwanaume ana advantage ya kwamba katika wale wanawake wanne ninaowaona pale, kama mimi mwanaume naangalia yule ambaye ananifaa, awe amenona, awe yukoje, vipi, mzuri, mwenye umbo zuri, lakini naangalia katika wale naenda kumfuata. Kama nimeamua kumfuata huyu, mimi ndo nayeamua, kwa sababu mimi ndo mtafutaji, mimi ndo hunter. Lakini kwa upande wa wanawake, wako wanaume wanne pale, ye mwanamke yuko hapa, hawezi kuamua kwamba niende kwa mwanaume fulani. Hawezi kuamua kwamba niende kwa mwanaume fulani. Atasubiri mwanaume kati ya wale wanne nani atanifuata, sijui. Ingawa yeye anampenda huyu, lakini anayemfuata ni huyu, kwa sababu yeye hana mamlaka ya kuzuia mtu kumfuata. Mara nyingi hutokea. Kwa hiyo ukijitambua kwamba wewe unafuatwa, uchaguzi unatofautiana. Pointi nyingine, uchaguzi, mwanaume ana uwezo wa kuchagua nani nimfuate, ila mwanamke hana uwezo wa kuchagua nani asinifuate. Mwanamke ana uwezo wa kuchambua nani nimwache katika walionifuata, nani nimwache aendelee kuwasiliana na mimi. Mwanaume ana uamuzi tu wa kwamba simfuati yule, kwa hiyo hawezi kuanzisha mahusiano naye. Ila mwanamke mahusiano yataanza kwa sababu hana uchaguzi wa nani anifuate. Kwa hiyo atabaki kuchuja nani astay, nani abaki katika wanaonifuata. Pengine katika wale wanne, kwa sababu wewe unampenda huyu, atakuja, ataanza huyu, utampotezea, atakuja huyu, utampotezea, atakuja huyu, utampotezea. Huyu haji. Huyu ambaye wewe unafikiri ndio wa kwako, ambaye unampenda, una mvuto naye, haji. Sasa usije ukafikiri kwamba haupendwi. Yule ana choice zake, sio wewe. Tambua hilo, yule ana choice zake, sio wewe. Ukishatambua hilo, calm down. Kama ni wa kwako atakuja. Pengine sio choice yako, au pengine sio muda wake. Be patient, kuwa mvumilivu. Kama ni muda wake atakuja, kama ndio yeye na ni choice yako wewe, atakufuata. Kwa hiyo kama sio choice yake hatakuja kukufuata wewe mwanamke. Kama sio muda wake pia hatakuja kukufuata, kwa sababu sio muda wake. Kwa sababu usije ukafikiri tu kwamba kwa sababu ni mzuri utafuatwa na mtu unayempenda wewe. No. Mtu anayekupenda wewe atakuja tu. Ukitambua kwamba hilo atakuja, wewe uwe na akili ya kuwachuja wanaokuja. Na mwanaume uwe na akili ya kuchagua yupi hasa wa kwenda. Utakayemchagua wewe sio kwamba ndio utakayempata ndio wa kwako. Pengine ulimchagua huyu aliyenona sio wa kwako. Ila sio kwa sababu umeona una uwezo wa kuchagua. Kwa upande wa wanaume hiyo wanafeli hapo kwamba sababu huyu ana muonekano mzuri mzuri ndio mimi namfuata. Tofautisha kati ya tamaa ya macho na uhitaji wa kwako kabisa wa yule wa ndani. Macho ni kama uhitaji wako wa nje, ila yule wa ndani unahitaji mtu huyu. Jitafakari hapo. Nimeamua kukumegea kidogo hapo, utanielewa taratibu, tutaelewana kidogo kidogo. Naongea kama mzaha hivi, lakini ina maana kubwa katika love, katika relationship.
Katika bonding, huwezi kubondi na mtu ambaye hakupendi. Huwezi kubondi na mtu ambaye anakutamani, utachezewa. Huwezi kubondi na mtu ambaye umefuata. Namalizia tofauti nyingine. Mwanamke ukimfuata mwanaume kwa kumwambia I love you, huyu mwanaume hata kama alikuwa anakupigia mahesabu atarudi nyuma hatua 3, 4, 5. Atajipanga, mbona mwanamke mimi nilikuwa namuona wa maana sana. Atakuona kama wewe ni mtu wale wanaojileta. Atakupitia, atapita kushoto. Mwanamke kuwa mwanamke, mwanaume kuwa mwanaume. Mwanaume usisubiri, usikae ukasema kuna mwanamke atakufuata I love you, utamchezea tu. Usisubiri akufuate, anza wewe.